Mimi ndiye Joseph Angetile Mwakajinga, ndiye mgombea wa nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma, maana yake Chaumma. Ndugu zangu, yapo mambo mengi wananchi mlikuwa hamyajui. Leo kwa uchache wake nitayasema. Nimejitolea kutetea. Mimi sitakaa kimya. Mtakaa kimya wananchi? Nimeapa kusema, nitasema. Serikali yetu inataka kukumbushwa. Ni nani ataikumbusha? Uozo unatokea pale halmashauri, ni nani atasema? Mnategemea watu wa mboga mboga hawa wanaweza wakasema? Mnategemea watu wa CCM wanaweza wakasema kwamba kuna mapigo pale halmashauri? Ni mimi Jose nitasema kwenu. Niseme nisiseme? Wanasogea, niseme nisiseme? Mwafilenga sio mkazi wa Sogea, anatubaka. Wanasogea wenzangu, anatubaka. Msije mkajua ubakaji ni kumuingilia tu mtu pasipo ridhaa yake. Hata kuwaongoza watu ambao hawakutaki, ambao hawajakuchagua ni ubakaji. Kuwaongoza watu ambao hawakutaki, hawajakuchagua, sio mamlaka yao, sio sehemu yao, huishi kwao, unaishi Uyole, huo ni ubakaji kama ubakaji mwingine. Nina mambo mengi kichwani ambayo natakiwa niwaambie nyewe wananchi, mniunge mkono, ambayo natakiwa nitoe uhalifu, niseme uozo. Sasa nataka wao waje, watakuja hapa. Wakija kutukana asante, ila mimi ninachowataka wasije kutukana, waje waseme kwenu, jamani, tume 1 2 3, aliyosema Jose 1 2 3, mtaonyesha makaratasi, nina ushahidi mwingine na mimi mwingine. Jamani, kuna watu wananipenyezea. Serikali sio wote wabaya, kuna watu ni waungwana wema, wanaleta feedback. Jose kapiga hii, Jose kuna nyingine kapiga hii. Hawa watakaa sawa tu. Mfumo wa nchi yetu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, nchi hii inaendeshwa kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Hamwezi kuwa mnabaki peke yenu. Yaani wale wa mboga mboga wale wakikaa pale halmashauri wao peke yao, hutasikia uozo mnaosema kama huu. Watakuja hapa sasa, mitano tena, wewe mitano tena ndio nini? Mbona mtuambii? Mbona mtuambii fedha za halmashauri za malori hizi zinapatikana shilingi ngapi kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka wa serikali halmashauri? Hii lori moja hii, ndugu zangu wananchi, linatoa shilingi 20,000 pale City Council. 20,000. Yanapangaga hapo foleni, yanafika Ihanda. Yanapanga foleni kwenda kule, yanapita Chipaka usiku kucha. Waje hapa waseme, mimi mwenyekiti wa halmashauri tunakusanya kiasi fulani, tunafanya mgawanyo huu, kata ya Sogea mgawanyo wenu ni huu, kata ya Makambini mgawanyo wenu ni huu, kata ya Uwanjani mgawanyo wenu ni huu. Mbona hawasemi? Pipeline iliyopita humu, hii pipeline iliyopita humu, kila mwezi wanaacha shilingi 200,000. Wanaacha 200,000 kwenye mtaa. Pipe iliyoanzia pale chini mpaka inapokuja kuishia Iboya, wanaacha 200,000 kwenye serikali ya mtaa Half London. Wakija hapa nyie msihangaike, Jose mnamtukana Jose kiasi gani? Waulizeni swali, hii hela mnaingizaga mfuko gani? Hiyo pasenti inaendaga inamnunulia uji mtoto gani? Ninawaomba wanasogea, ninawaomba wana Half London, ninawaomba wana Ikulu, ninaomba wana Jakaya, ninaomba wana Mtakuja, nichagueni Joseph Mwakajinga nikawe mwakilishi wa kata hii ndani ya halmashauri ile. Kuwasema hawa watu kunahitaji passion ya Mungu ndani ya moyo wako, ujae uchungu wa kusema hawa ni lazima niwasemee.
Sasa ndugu zangu, Oktoba 29 inabaki kwenu, vijana wenzangu, akina mama, watu wenye ulemavu ambao kimsingi mna malalamiko mengi ambao sisi kama wanasiasa, sisi kama Chaumma tunapaswa twende tusimame kusema hapana, kwenye hili hatuko pamoja. Ndugu zangu, nisiwafiche, nimetoka huko huko Misri, nilikuwa wale jamaa wale wa mboga mboga wakiwa 10, wameorganize wako 10. Alafu kuna sehemu wanawalia wananchi mko milioni, hakuna hata mmoja anaweza kumwambia kati ya wale 10 kwamba bwana tunawakosea. Wale jamaa wametengenezwa kuwa wamoja kwa ajili ya kuwanyonya watu. Siyasemi haya kwa maana nawasingizia, siyasemi haya kwa maana nimetoka kule. Mara nyingine manabii wanatoka ndani ya wahalifu. Mnamfahamu Nabii Musa? Sogea oye! Mnamfahamu Nabii Musa? Unakijua kisa cha Musa? Amelelewa ndani ya familia ya Firauni. Mimi nilikuwa kule. Haimaanishi kwamba mimi ni mchafu kama wale. Ni lazima nakuja kwenu Wanatunduma. Mimi sina pa kwenda, nyumbani kwangu hapo Faraja.
Kwa majina yangu naitwa Mikaeli Tufishe, diwani ninayekwenda kutangazwa kwa kula nyingi kuliko diwani yoyote Tanzania. Asubuhi na mapema nitatangazwa kwa kula nyingi sana. Vijana wenzangu, tuungane kwa pamoja kukiondoa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa, tumeongozwa kwa muda mrefu. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, hata kande ili zinoge haziwezi kuwa kande mahindi peke yake, lazima uchanganye na maharage. Ninaomba Joseph Mwakajinga akawe maharage kwenye kata ya Sogea kwa ajili ya kuleta maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Nimemwangalia hata sura yake, maana yake hata usiku ukipiga diwani atapokea simu yako. Ukimwambia diwani shikamoo, itakuwa ngumu kuipokea. Ukimwambia mambo vipi, atakwambia poa. Maana yake ni diwani kwa kila mmoja. Niwaombe Wanatunduma, ninajua wenzetu wamesusia uchaguzi, lakini Chaumma tumesema hatuwezi kumsusia Masai Ugoro, kwa sababu tukimsusia Masai Ugoro atavuta wote. Sisi tumesema tunaingia kupambana, tunaingia kutafuta kula. Niwaombe Watanzania wote, niwaombe Wanasogea wote kwa umoja wenu, tarehe 29 tukamchague Joseph Mwakajinga kuwa diwani wa Sogea kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kupigania haki za vijana.